Asante sana. Mgeni wetu wa heshima ndugu Daktari William Ruto na viongozi wote wale wako hapa, Baba Askofu na kanisa yote, wale wamekuja kuomba na sisi, ningependa niwasalamie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa wa Benjamin Jomo Washiali, vile mmesikia, na mimi natoka kule Mumias, Kakamega County. Nilichaguliwa kwa chama cha Jubilee, lakini sasa nilihama, niko kwa chama cha UDA. Na mimi nimekuja hapa kwa maneno mawili. Jambo la kwanza, nimekuja hapa ili nyinyi watu wa Gilgil, watu wa Kikopey mjue kwamba ile ajenda tuko nayo kwa UDA sio ya sehemu moja ya Kenya, lakini ni ya Kenya mzima, kwa sababu kule Western sisi tuko kwa chama cha UDA. Na mimi nataka kwa ufupi pia niseme kwamba asante Baba Askofu kwa yale mahubiri umekuwa nayo. Na sisi wana UDA, kwa nini tunapenda kanisa? Tunapenda kanisa kwa sababu ajenda ya kanisa ya kuombea watu wabadilishe maisha yao, ikiwa walikuwa kwa maisha ya ufukara wakuje juu. Hata sisi hiyo ndio ajenda tuko nayo kwa UDA, ili watu wale wako mafukara pia nao waweze kupata kitu katika maisha yao. Kwa hivyo sisi tuko kwa ufupi na kidogo tu pengine nikiongezea, with the permission of our area MP Martha Wangare, ule tumekuwa na yeye kwa muda mrefu, kwa sababu tulikuwa naye kwa chama cha UDF. Ningependa tu niongezee kidogo kwa sababu kisiasa kuna watu wanasema ati walisema Mwai Kibaki tosha, na hiyo ilikuwa safari moja tu. Sisi kama naibu wa rais na mimi nikiwa na yeye, sisi tulisema Uhuru tosha mara nne. Mara ya kwanza ilikuwa 2002, mara ya pili ilikuwa 2013, mara ya tatu ilikuwa 2017 na mwezi wa 8, na mara ya nne ilikuwa 2017 mwezi wa 10. Kwa hivyo mtu akisema kwamba ati alisema Kibaki tosha mara moja na unalinganisha na mara nne, sisi si tuko mbele? Kwa hivyo watu wa Kikopey tuko pamoja, tutasimama na naibu wa rais. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.